Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter Kizii, mtu wa UDA damu na supporter wa Raila Amolo Odinga. Kama uko na wako kuja umseme hapa. Wacha niende kwa mada. Kuna mtu amekuja hapa ameuliza nani ata replace Baba Raila Amolo Odinga kama kingpin wa Nyanza. Mimi nataka niwaambie hivi, my friend, kama kuna mtu amekutuma hapa, amekutuma hapa ukuje umzungumzie Raila Amolo Odinga, muambie baba bado ni kingpin wa Nyanza mpaka Kisii. Na kama wewe ni mwanaume umetosha, kuja kwa ground umenyane na Baba Raila Amolo Odinga, tukumwage asubuhi. Ukuwe MP, ukuwe senator, ukuwe governor. Baba Raila Amolo Odinga ni kingpin wa Nyanza mpaka akufe. Ukitaka mambo ya kingpin, ng'ang'ana venye aling'ang'ana. Usitoke mitini, usitoke kwa msituni eti unataka kuwa kingpin wa Nyanza na hakuna kenye umefanya. Sisi tunataka kiongozi kama Baba Raila Amolo Odinga, mtu amepigania Kenya for years. Wewe umezaliwa juzi hapa, hata mavi yako haijafika Ruai, unataka kuwa kingpin. So Bwana Speaker, allow me to say this. Raila Amolo Odinga is our king, our kingpin until his death. Yes. Hatutaki mambo ya kuanza kuletea Baba Raila Amolo Odinga siasa. Na niliwaambia juzi hapa, beeni Raila Amolo Odinga apate kiti ya U time. Wacha kumkoroga koroga na upuzi ya kidogo kidogo hapa. Nimemaliza hiyo. Mada ingine Bwana Spika, nimeuliza hapa kama sisi wa Kenya ni sisi tunafuatanga president ama ni yeye anatufuata? Bwana Spika, leo kama Kisii, mimi nataka niwafurie ndugu zangu Wajaluo kofia, sababu nimekuwa pale pale Catholic mahali president amekuwa baba wa taifa, 90% walikuwa Wajaluo. Thank you very much ndugu zangu. Saa hii sasa mmegundua kuwa lazima mfuate president, na msipofuata president sisi tunawafukuza kwa serikali. Msipofuata Ruto tunawafukuza. Si muliona tulimpeach Gachagua? Sasa nyinyi ni nani? So Bwana Spika, sisi kama watu wa UDA tumesema hivi, wa Kenya sisi ndio tunafuata president. Saa hii hakuna mtu Ruto alipigia simu aende pale pale nini Catholic. Ni sisi tulienda huko. Na Ruto alikuja kanisa, kutoka nje akapata watu wengi kuliko hawa. Sasa hata kama wewe utakosa kusimama. So sisi wa Kenya ndio tunafuata president. Na mimi nataka ni congratulate president. President for the first time amerecognize bunge la mwananchi la Jacaranda. Mimi leo hata nimeshangaa. Kuna mtu hapa anaitwa Moshi One Hour. Leo anaimba Ruto tu. Ruto, Ruto, Ruto. Bwana Spika, hii ni wazi kuwa watu wetu wa Nyanza mahali mnaelekea ni mahali pazuri. Sasa saa hii mmefungua macho, waje kufunga funga macho yenu, mnakaa kwa gizani miaka nenda miaka rudi. Leta hiyo swali yako.
Asante sana mema mwenye Kati yangu Mosh One Hour na William Samoei Ruto, kama ulikuwa nani aliita mwingine?
Yes. Yes. Yeah. Very good. Wewe usingeenda huko angekuona. Eh? So mimi Bwana Spika, sawa sawa, wacha ni utilize one minute. Bwana Spika, mahali niko mimi kama mtu wa UDA nimejawa furaha sana. Ruto president ametaja Moshi One Hour. Na kwanza nataka to take just a second. We clap for our president here. Huyu jamaa ni shujaa. Jamaa ameongea kama shujaa hapa. Ameongea kama president 10 wenye hatujaiona hapa. So Bwana Spika, nikimalizia, watu wetu wa Nyanza, ile tabia mumeonyesha leo, mukuwe na hiyo tabia milele na milele. Mukileta ujinga saa hii tutawafukuza kwa serikali. Saa hii lazima mfuate Ruto, mpende msipende. Na kama kuna mtu anawadanganya, msifuate Ruto. Haki ya Mungu nyinyi. Nyinyi. Thank you very much.
Okay, thank you. Stick to the time. Number two, number two.